Nasoro Al-Qadiri, kiongozi mkuu wa tarika ya Kadiria Tanzania, alikuwa hivyo eh? Ana maelezo hapa anayasema kwenye kitabu Arafa ukurasa wa 5 kwa namba za Kirumi kwenye utangulizi, anasema hivi: madhumuni hasa ni kufafanua mgogoro, akaika mkwaju, tatizo lililopo hapa nchini. Nchi gani? Tanzania, kwa sababu kitabu kimetolewa na jumuiya Zawiyatul Qadiria Tanzania, PO Box Dar es Salaam. Tatizo lililopo hapa nchini kuhusu Arafa, baadhi ya watu hapa nchini mpaka sasa wanafunga siku ya Arafa ya Makka kwa kufuata tarehe 9 mfungo 3 ya mwezi wa hapa, kama ilivyokuwa huko nyuma, wakati ambao hakukuwa na mawasiliano kati yetu na Makka. Kwa wakati ule ilikuwa ni sawa kufanya ibada kwa mwezi wetu, kwani ilikuwa ibada ya jitihada. Tumeelewana? Hiyo ni ukurasa wa 5 mpaka wa 6 katika namba za Kirumi. Haya, tusogee mbele. Akasema tena Muhammad Nasoro Al-Qadiri huyo ametaja aya, akataja hadithi dhaifu, sahihi, maudhu, yeye ataja tu. Lakini mwisho akasema kwa maneno ya hadithi, kwa maneno ya hadithi hii, ukurasa wa 25 sasa, ukurasa wa 25 kitabu Arafa, anasema kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote wanatakiwa kufunga Arafa katika siku hii hii ya Arafa ya Makka iliyotangazwa na imamu wa Makka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Narudia tena, watu wa tarika Qadiria, shekhe wao Muhammad Nasoro Al-Qadiri kwenye kitabu chake kitabu Arafa cha Kiswahili asema kwenye ukurasa wa 25, kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote tunatakiwa, nimesema wanatakiwa, lakini sasa ameandika tunatakiwa kufunga Arafa katika siku hii hii ya Arafa ya Makka iliyotangazwa na imamu wa Makka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Amemaliza paragrafu hiyo, anakuja nyingine katika ukurasa huo huo. Inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini. Inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini kwetu ndio bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Tutazindukana vipi wakati sisi tunajua sana, tuna elimu kweli kweli mpaka za mwagika? Tutambua vipi? Tunajua kuhoji na tuna elimu nyingi kweli kweli, elimu mpaka za mwagika chini. Sasa asema inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini kwetu ndio bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Waislamu hivi sasa wa dunia nzima wanafunga Arafa kwa kufuatana na Arafa ya Makka. Wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini kwetu wasiofuata Arafa ya Makka. Wanasema kwamba ibada za hija kwa sisi tusiokwenda haji kuhiji Makka hazituhusu. Muhammad Nasoro anaendelea kusema maneno haya, si yangu. Wanasema ibada hizo zinawahusu mahujaji tu peke yao huko Makka, na ndiyo maana kwa hoja yao hii wao wanafunga Arafa kwa siku waitakayo wao. Hayo ni makosa makubwa. Mwisho wa kunukuu. Kitabu hiki chauzwa pale madukani Kariakoo, Mtoro, wapi utakuta, labda kificho leo baada.